إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ahbabi, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nachukua fursa hii kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kunako jambo muhimu na bora la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii, kwani kwa hakika hilo ndiyo lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kutuumba sisi. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wacha Mungu. Ndugu zangu katika imani, hakika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoandalia waja wake waliokuwa wema, waja hao Allah subhanahu wa ta'ala wenye sifa ya kuingia katika pepo hiyo amewataja katika sura mbalimbali ndani ya Qur'an. Lakini pia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye pia ameeleza sifa za waliokuwa waumini ambao watakirimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyojaa neema. Allah atujalie tuwe miongoni mwa hao. Leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika sifa nyingi ambazo Qur'ani imeeleza na sifa nyingi ambazo Muislamu anatakiwa kujipamba nazo alizoeleza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tutadili na aya moja ya Allah subhanahu wa ta'ala ikieleza sifa moja tu peke yake, ambayo sifa hiyo akijipambana nayo au akijipamba nayo Muislamu huhesabika kwamba huyu ni katika waumini, amemwamini Allah, amemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia mtu huyo anahesabika ya kwamba ameiamini Qur'an. Na kinyume chake, ukiona wewe huna sifa hii, yapaswa kurejea nyuma na kuikagua nafsi yako, laalla wewe ukawa unajihesabu huko miongoni mwa waumini, upo miongoni mwa wale wenye kuiamini Qur'an, uko miongoni mwa wale wenye kumwamini Allah, lakini ukaja kutambulika ya kwamba wewe si miongoni mwao. Allah subhanahu wa ta'ala anahitaja sifa hii, anasema innamal mu'minuna alladhina, hakika waumini wa kweli. Mimi na wewe tujikague, tuko miongoni mwao. Hakika waumini wa kweli waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina ni wale ambao idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, waumini ni wale ambao anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala mbele yao, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinaingiwa na wajla, nyoyo zao zinaingiwa na hofu kwamba hapa aliyozungumza kutuamrisha kitu fulani Ni yule ambaye aliyetuumba na kutuleta duniani. Hapa anayezungumza kutukataza kitu fulani ni yule ambaye aliyetuumba na kutuleta duniani. Akisikia aya ya Allah subhanahu wa ta'ala ikisomwa kumwamrisha jambo au kumkataza jambo, na akawa ana uwezo wa kutekeleza, basi mioyo yake unarejea nyuma na kuingiwa na hofu. Lakini wa idha tuliyat alaihim ayatu, na wanaposomewa hawa waumini aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wanaposomewa zadatuhum imana, hizo aya huwa zina tabia ya kuongezea imani yao, zinaongezea yakini yao, zinawapandisha imani thabit kwa Allah subhanahu wa ta'ala na Qur'ani yao na mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suali ilaika anta minhum, swali langu kwako wewe, je, wewe na mimi ni miongoni mwa wale ambao tukisomewa aya ya Allah, tukikatazwa kitu, mioyo yetu huingiwa na hofu na kusema kwa sababu anasema Allah, mimi nitaacha? Na tukisomewa aya ya Allah ikituamrisha kitu na uwezo kukitekeleza tukawa nao, ni miongoni mwa wale ambao tunasema hapa, hata kama nafsi yangu haitaki, maadamu aliyeniamrisha ni Allah, nitajitahidi vile ambavyo naweza nitekeleze. Allah tujalie tu miongoni mwa hawa. Ndugu zangu katika imani, inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam was-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim wa at-tabi'in kanu yata'atharuna bikitabillah. Hakika Allah, mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, masahaba wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pia wale waliowafuatia masahaba walikuwa wakiathirika sana pale ambapo inaposomwa aya ya Allah subhanahu wa ta'ala mbele yao, ikiwa inawaamrisha kitu au kuwakataza kitu. Tutoe mfano mmoja wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku moja sahaba Abdullah ibn Mas'ud ambaye alisifika na kusoma Qur'ani kwa sauti iliyokuwa nzuri, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia iqra alayya, Abdullah ibn Mas'ud, nisomee Qur'an. Abdullah anashangaa kwa nini mtume anataka kusomewa Qur'an na hali ya kuwa Qur'an imeshuka kwake. Anamwambia Mtume, aqra'u alayka wa ilayka unzil, Mtume nikusomee wewe Qur'an unisikilize mimi hali ya kuwa Qur'an imeshuka kwako. Mtume anamwambia napenda kuisikia na kuisikiliza na kuaidhika kutoka kwa mwingine. Akamwambia wewe nisomee. Abdullah ibn Mas'ud akasoma Qur'an, kama sijasahau katika surati An-Nisa, akasoma Mtume sallallahu alayhi wasallam huku akiwa akimsikiliza namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala aeleza na kueleza umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mpaka akafika katika aya ambayo riwaya inasema, aya inasema wa kaifa idha ji'na bikulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Abdullah ibn Mas'ud alipofika katika aya hii, aya inayosema wa kaifa idha jina bikulli ummatin bishahid, ewe Mtume, unaifikiriaje, unaionaje itakapofika siku ya Kiyama? Idha jina bikulli ummatin bishahid, tutakapowaleta kila umma wakiwa na shahidi wao, kila umma ukiwa na shahidi wao, kila umma ukiwa na mtume wao. Wa hakadha akhbara alquran, na hivi ndivyo ambavyo Qur'ani imeeleza ya kwamba kila umma watakuwa wakimkimbilia mtume wao, lakini mwisho wa siku watamalizikia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajina bika ala haulai shahida, aya ikamalizika na kusema wajina bika ala haulai shahida, na tukakuleta wewe mtume sallallahu alaihi wasallam kisha uwe ni shahidi wa hawa wote umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipofika katika aya hii anamwambia Abdullah ibn Mas'ud, amsik, Abdullah jiziwie, acha kusoma. Huyu Abdullah ibn Mas'ud anamwambia, nilipomwangalia mtume Faidha ainahu tadrifani, ghafla namuona Mtume sallallahu alaihi wasallam macho yake yakitoa machozi. Namna gani ambavyo ile Qur'ani ilivyomwathiri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakusema nimeizoea sana kwa sababu imeshuka kwake. Khali hadha, wachilia mbali namna gani masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa wakiathirika na utajo wa Allah, wakiathirika na kitabu cha Allah. Siku moja Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu kana fil masjid, alikuwa amekaa msikitini. Faadhana almuadhdhin wa huwa fil masjid, akawa anaadhini mwenye kuadhini, na yeye hali ya kuwa yupo msikitini anasikiliza adhan, kisha aisubiri swala. Wakati huyu muadhini akiadhini, faraa rajulan yashtaghil kharij almasjid, akamwona mtu mmoja yuko nje ya msikitini kule anashughulika na kuendelea na kufanya mambo yake. Umar ibn al-Khattab akasikiliza adhana mpaka adhana ilipomalizika, kisha akamwita yule bwana aliyokuwa nje akamwambia, ya fulan, ewe fulan. Yule bwana akasema, labbaika ya Umar, nimekuitikia ewe Umar, au naam, kwa maana nyingine ya labbaik. Akamwambia, nadaka rabbuka falam tastajib wa nadaituka ana fastajabta, amekuita Mola wako kwa adhana, haujamjibia, umeendelea na shughuli zako, lakini nimekuita mimi kiumbe mwenzako, umeniitikia. Akamalizikia na kusema, maaka amri maiya baada swala, wewe tuonane baada ya swala, nina jambo na wewe. Haiwezekani Allah amekuita hujaja, nimekuita mimi umeitika haraka na kuja kunisikiliza. Tuonane baada ya swala, nina jambo na wewe. Sote tunajua Umar ibn Khattab radhiallahu anhu namna gani alivyokuwa serious katika mambo ya dini. Wachilia mbali, kuna tabi'in alikuwa akiitwa Fudail ibn Iyad. Huyu Fudail ibn Iyad alibahatika kupata mtoto ambaye anaitwa Ali ibn Fudail ibn Iyad. Siku moja riwaya zinaeleza ya kwamba huyu mtoto wa Fudail ibn Iyad, ambaye Fudail ibn Iyad ana historia kubwa namna gani alivyobadilika kutoka katika uovu ambao aliokuwa nao na kuja kuwa mwema. Kisa chake maarufu sana, lakini sio maudhui yetu. Huyu Fudail mwanaye alikuwa yataathar, alikuwa akiathirika sana na kisomo ambacho mtu anaposoma kisha akasoma aya za adhabu. Fudail ibn Iyad siku moja ameenda msikitini akaghafilika ya kwamba amefuatana na mwanaye ambaye si mara moja au mara mbili, athari zinasema aliwahi kuzimia kwa sababu ya kusikia na kuathirika na aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Fudail ibn Iyad akapita mbele akawaswalisha watu akiwa anasoma Qur'an, faidha ghafla akafika katika aya ambazo wakati ni mchache kuutaja. Aya zinaelezea adhabu na namna gani sisi tutakaposimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atuulize kuna kukubwa na dogo. Fasaqata Ali ibn Fudail ibn Iyad maghshiyan wa qubida. Ali ibn Fudail ibn Iyad kwa kuathirika na aya hizi na da'wa inayotoka katika Qur'an, kwa kisomo anachoswalisha imam, akaanguka chini akazimia, na ikawa ni sababu ya kupoteza maisha yake. Huyu ni nani? Huyu ni Ali ibn Fudail ibn Iyad. Ameathirika na nini? Ameathirika na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Njoo mimi na wewe tunaposikia Qur'ani ikisomwa, njoo mimi na wewe tunaposikia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, njoo mimi na wewe tunapoambiwa anayekuita au anayekuamrisha kufanya jambo fulani ni Allah, njoo mimi na wewe tunapoambiwa anayekukataza jambo fulani ni Allah, tunalichukua vipi? Katika Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala anasema akielezea sifa za wanafiki, Allah atuepushe tusiwe miongoni mwa hao.
Lakini pia na wewe ujitahidi ujiepushe usiwe na sifa hizo. Allah anasema hawa watu, wa idha dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah. Hawa watu sifa zao, pengine sisi tukawa tuo miongoni mwa hao, lakini jikague nafsi yako, kama unao sifa hiyo, wewe una alama za unafiki. Allah tuepushe na alama za unafiki. Hawa watu Allah anasema akitaja Allah mbele yao peke yake, watu wakasimama mbele yao wanasema Allah anasema, Mtume anasema, ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah, nyoyo zao zinaingia na ususuwavu, wanajisikia vibaya sana mbele yao, na wanahisi kama kwamba wakati mwingine wanapotezewa time, hakuna cha maana chochote kinachozungumzwa. Lakini wa idha dhukira alladhina min dunihi, hao hao ambao nusu saa wameiona ni kubwa, dakika 5 wameziona ni kubwa, kwa ajili ya nani? Ya Allah. Simama muda huo huo, anza kuzungumza mambo yanayohusiana na mambo mengine. Simama uzungumzie mpira mbele yao, simama uzungumzie siasa mbele yao, simama uzungumzie kuhusu dunia yao. Idha hum yastabshirun, utawaona watu hao hao wanakaa chini wakifurahi na wala hawaoni kama wanapotezewa time. Hata wakimaliza dakika 20, 30 mpaka saa mpaka masaa matatu, watatoka hali ya kuwa hawana kinyongo chochote. Allah tuepushe tusiwe miongoni mwa hao. Hawa ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawataja upande wa pili. Hawa upande wa kwanza wanaathirika na wengine kupoteza maisha kwa sababu ya kuathirika na Qur'an. Wa upande wa pili wao hawahisi chochote pale ambapo wanaambiwa Mola wako anasema kitu fulani na mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kitu fulani. Mwingine katika Suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala anawataja sifa zao, anawaambia wa idha qila lahu ittaqillah. Kuna baadhi ya watu, Allah tuepushe tusiwe miongoni mwao, ukiwaambia wewe fulani, hilo jambo unalolifanya ni haramu, mche Allah, akhadhatuhu al-izzatu bil-ithmi, wao ndio unakuwa umewaongezea jeuri, wao ndio wanazidi kuyafanya yale maasi kana kwamba wanamkosoa yule ambaye anayewaambia mcheni Allah, hilo jambo ni haramu. Unaweza ukasema mimi sio miongoni mwa hao, lakini ni mara ngapi unaambiwa swala ni lazima, lakini ukitoka msikitini baada ya kuambiwa alasiri uswali na ni Ijumaa. Ni mara ngapi unaambiwa zinaa ni haramu, ndio mfano wake ndio huu, lakini baada ya kutoka unaendelea na zinaa. Ni mara ngapi unaambiwa wewe ni wajibu, umefikia kiwango cha kutoa zaka, toa zaka na uwezo umefikia, lakini baada ya kutoka unaendelea kwa jeuri, hutaki kutoa zaka. Ni mara ngapi unaamrishwa mazuri, hutaki kuendea? Mfano wake ndio huu. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia, ukimwambia mche Allah, hilo unalolifanya si sahihi, sahihi ni hili, anaendelea kufanya kusudi, na katika moyo wake anajihesabu ya kwamba anakukomoa wewe. Sasa Allah anamalizia haya, anasema fahasbuhu jahannam wa labisal mihad au wabisal mihad. Mtu wa namna hii mafikio yake ni katika moto wa Jahannam, na haya ni mafikio yaliyokuwa mabaya. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe tusiwe miongoni mwa hao. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah kama huwa amar, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, tumebakia na dakika 5 peke yake. Khutba ni ndefu, lakini tumalizie kipengele kimoja muhimu sana. Kuna watu ambao wamejichukulia maamuzi na wakajijengea katika nafsi zao, wakaona kwamba hiyo ni hoja kubwa sana kwa wao. Ukiwaambia kwa nini unafanya hivi, wanakwambia bwana sheitani. Kwa nini uswali? Sheitani. Kwa nini unafanya zinaa? Sheitani. Kwa nini unachukua riba? Sheitani. Yaani wao kila kitu ni sheitani. Lakini hivi mnatambua ya kwamba sisi tunaye adui mkubwa zaidi ambaye anatukabili, na huyo ndiye atakayetuangamiza zaidi mbele ya Allah kuliko huyo sheitani? Hebu nikuulizeni swali dogo.
Wakati sheitani huyo ambaye imekuwa ndiyo kisingizio chetu, wakati sheitani anamwasi Allah, ni sheitani gani alimshawishi amwasi? Sheitani wakati anaambiwa usjudu li Adam, toa heshima kwa Adam, msujudie sijida ya heshima kwa Adam, alivyoambiwa hivyo, sheitani gani alimshawishi akaacha kumsujudia Adam? Kulikuwa hakuna sheitani, eh? Maana yake alifanya mwenyewe kwa nafsi yake, si ndivyo? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatupa mifano mbalimbali kutuzindua tutambue ya kwamba nafsi hii tuliyokuwa nayo hii ndiyo adui mkubwa kuliko huyo shaitani ambaye atatukana siku ya Kiyama. Aya ya kwanza kwa haraka haraka, Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atamwambia mwanadamu, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, chukua kitabu chako cha maovu ambacho pengine ndani yake kutakuwa kuna mema. Allah tujalie ndani yake kuna mema. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, wewe mwenyewe nafsi yako yenyewe itatosha kuwa ni shahidi, itatosha kuwa ni shahidi ya kwamba ulikuwa ukifanya sio kwa mtu yoyote aliyokushawishi, bali nafsi yako yenyewe ndiyo iliyokushawishi. Achilia mbali aya hiyo, katika surati Al-Isra Allah subhanahu wa ta'ala katika surat Al-Ghafir Allah anasema al-yawma tujza kullu nafsin ma kasabat, leo siku ya Kiyama italipwa kila nafsi kutokamana na vile ambavyo ilivyochuma. Kwa nini Allah anategamiza matendo yote tuliyoyafanya mazuri na maovu, anayategemeza kwetu sisi? Kwa sababu sisi tumepewa maamuzi, sio kama wanyama. Sisi tumepewa maamuzi ya kuchagua zuri na baya. Ndio maana kila ambacho tunachokifanya Allah anakitegemeza kwetu sisi kwamba ni nyie wenyewe ndio wafanyaji na sio sheitani. Hii ni aya ya pili. Aya na tatu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu nafsin bima kasabat rahina, kila mmoja kwa kile ambacho alichokifanya ameweka nafsi yake mwenyewe rehani. Allah, mimi nimedhamini unipe pepo kwa kuswali, na Allah, mimi nimeweka rehani nafsi yangu kuingia motoni kwa kuacha swala. Rahinan, mwenyewe ndio umejiweka, chaguo ni la kwako wewe. Kikubwa ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kuwafikishe. Wachilia mbali hiyo, Allah katika surati An-Nazi'at anasema wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa 'anil hawa, na yule ambaye atakayeogopa kusimama mbele ya Mola wake akaiziwia nafsi yake. Allah amesema nafsi tuna uwezo wa kuiziwia sisi wenyewe. Hakusema akamziwia shaitani kwa sababu ndio mshawishi. Allah anajua shaitani ushawishi wake ni mdogo, ndio maana akasema katika Qur'an, inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi vya shaitani ni dhaifu sana kwa mwanadamu, ni dhaifu sana. Ndio maana Allah akamwambia wazi wazi shaitani, akajifaharisha Allah kwetu mimi na wewe, akamwambia inna ibadi laisa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka minhum min al-ghawin, hakika waja wangu wema, Allah tujalie tu miongoni mwao, waja wangu wema, wewe shaitani huna uwezo wa kuwapoteza, isipokuwa Allah akasema yule ambaye atakayeamua kukufuata shaitani. Hivi tunazizingatia hizi aya. Allah anasema shaitani sisi ndiyo tunayemfuata, sio maneno ya mtume, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tuepushe kutokana na vitimbi vya shaitani. Yule ambaye atakayeogopa kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akaizuia nafsi yake na matamanio. Allah anasema nafsi, Allah anataja nafsi kila aya, basi pepo itakuwa ndiyo mafikio yake. Allah tujalie tu miongoni mwa hayo. Lakini Allah akamalizia katika aya nyingine akasema alimat nafsum ma ahdarat, siku ya Kiyama nafsi yenyewe, kwa sababu ndiyo iliyofanya duniani, yani wewe si ndio uliofanya, itatambua kile ambacho kilicholetwa mbele yake. Tutajaribu kukataa na kusema Allah hatukufanya, lakini nafsi zetu zenyewe zitakuwa zikitusuta na kusema wewe usikatae, ulihusika kufanya jambo fulani na fulani na fulani na fulani. Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi. Hivyo ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia, tujiangalie sana nafsi zetu sisi, nafsi tuzipambane nazo sana. Mtume akasema Jihadi iliyobaki kubwa kwangu mimi na wewe ni jihadu nafsi, jihadi ya kupambana na nafsi yako, uiziwie na hiqdi, uiziwie na hasadi, uiziwie na tamaa, uiziwie na baghdha, uiziwie na maada, uiziwie na uchawi. Haya yote inatakiwa upambane nayo, lakini pia uiziwie nafsi yako kutokamana na mambo ya haramu, na nafsi yako upambane nayo kuipeleka katika mambo ya halali na kuyatekeleza. Hili ndiyo kubwa na la muhimu cha kuondoka nacho katika hotuba yetu. Tumetoka na watu wa aina mbili, wale ambao wakiambiwa Allah anasema nyoyo zao zinaingiwa hofu, na mfano wake masahaba na wale waliowafuatia masahaba, Allah tujalie tuwe miongoni mwa hao. Lakini sifa ya pili ni wale ambao wakiambiwa Allah anasema, wao ndio umewaongezea kuwafanya maasi, umewaongezea waendelee kuyafanya maasi. Wanasema umempiga chura teke. Allah tuhifadhi tusiwe miongoni mwa hao. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-dayn wa adhab ad-dunya wa adhab al-akhirah. Allahumma ihdina ila siratikal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma waffiqna ila ta'atika wa khidmatika wa ma tuhibbu wa tardah. Allahumma waffiqna ila ta'atika wa khidmatika wa ma tuhibbu wa tardah. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.